Mashabiki wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana. Yupo ambaye alidhani kwamba hawakustahili matokeo ambayo wameyapata, lakini yupo ambaye pia anaona kwamba bado ni mapema kuanza kupeleka lawama hizi kwa kocha ambaye hakuanza msimu na kikosi ambacho leo kinaongoza ligi na kikiwa kina tofauti ya alama kadhaa na wale ambao wako chini yao licha kwamba wanadaiwa mchezo.
Nadhani nafikiri kwenye kesi ya mashabiki kutofautiana hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kila mmoja unajua anatazama, ana uelewa wake katika mpira na kila mmoja anazama kwa imani yake pia ambayo yuko nayo. Kwa hiyo inawezekana tofauti hizo zikajitokeza na anayelaumu wakati mwingine unajua ndio haki za msingi za shabiki tu, kulaumu, kufurahi, kushangilia, kufanya ndio vitu vya msingi, lakini mambo mengine ya kiufundi anapaswa kuachwa mwalimu na benchi lake la ufundi waweze kufanya kile ambacho wanakiona wao ndio kitu sahihi kwa nyakati hizo. Lakini kwa ujumla kitu ambacho bado naona kuna changamoto kwenye kikosi cha Yanga nadhani ni bado na eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji kwa maana ya matumizi ya nafasi. Kwa mfano kwenye mechi ya leo kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa Yanga kilikuwa upande wao na walitengeneza nafasi. Sasa hivi ukiangalia namna timu inavyocheza, nafasi zinatengenezwa na unaona namna ya njia zao za kutengeneza nafasi. Lakini kwa leo changamoto ilikuwa ni matumizi ya nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Ditram Nchimbi anaonekana bado hayuko clinical vya kutosha kwenye kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa, lakini ukiangalia movement za Ditram, mtu kama Yakuba, Deus Kaseke, unaona kabisa mpishano wao umekuwa ukiwafanya Yanga wakitengeneza nafasi katika mtindo ambao sio mgumu, mtindo rahisi kidogo. Na kesi ya matumizi ya nafasi binafsi sitaki kumnyoshea sana kidole mwalimu. Wakati mwingine ukiona timu ikawa inacheza na inabadilika, kwa mfano Yanga inaonekana taratibu kuna mabadiliko tunayaona. Kama timu inaonekana tangu ilikuwa ina changamoto ya utengenezaji hata nafasi zenyewe, lakini inaonekana inafika wakati namna ya utengenezwaji wa nafasi unaonekana upo. Kesi ya kumalizia nafasi, mimi binafsi simnyoshei mkono, simnyoshei kidole moja kwa moja mwalimu. Nadhani linakuwa ni jambo la mchezaji zaidi kuona ni namna gani ambayo ni namna gani anafanya mazoezi atakayomfanya kuwa bora anapopata nafasi ya kufunga ili aweze kuitumia vizuri na kufunga. Ingizo la Deus Kaseke kwenye kikosi cha kwanza mechi mbili mfululizo limekuwa likitoa athari chanya sana kwa Young Africans na kuonyesha sasa utofauti wa anachokiwaza shabiki na anachokiwaza mwalimu na benchi lake la ufundi. Nadhani huu ni mfano mzuri. Mara kadhaa kuna nyakati watu walikuwa kama Kaseke wamemkatia tamaa hivi, mashabiki wanaona kama ni aina ya mchezaji ambaye kama hawaoni mchango wake kwenye timu, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanashangilia magoli ya Deus Kaseke kuonyesha kwamba mwalimu anajua nini anachokifanya, na mtu kama Deus Kaseke ni mchezaji ambaye anakupa kile unachokitaka kwa mujibu wa wewe utakavyohitaji, ndivyo ambavyo Kaseke atakuja. Kuna wakati unaweza ukawa unahitaji timu ijilinde, ukauhitaji mchango wa Deus Kaseke kwenye kujilinda. Kuna wakati utahitaji kuna namna fulani ya kushambulia unaihitaji, vile vile utajikuta unauhitaji mchango wa Deus Kaseke kutokana na aina yake ya uchezaji na nidhamu ambayo yuko nayo katika kufuata maelekezo ambayo mwalimu anampa. Wakati mwingine nyakati mbaya kujitokeza ni vitu ambavyo kila mchezaji huwa anapitia. Kuna siku itakuwa njema kwako, kuna siku itakuwa mbaya kwako, lakini changamoto ikitokea siku mbaya ni nyingi, nadhani ndio inakuwa shida. Lakini siku mbaya na nzuri yote ni sehemu ya maisha. Lakini binafsi bado unaona ziko changamoto Young Africans, lakini wanaowaza mambo ya kubadilisha mwalimu sijui aje nani, nadhani kidogo naona kama wameenda mbali sana kusema ukweli.
Kiemba, nimemsikiliza Kaze, alikuwa anajaribu kutolea mifano ambayo ni hai. Anasema kwamba mara ya mwisho Yanga kucheza na Gwambina, mchezo huu ambao ulimalizika suluhu, na kuanzia pale Gwambina hawajapoteza. Hiyo inaonyesha kwamba ni namna ambavyo hata wao walistahili ushindi na namna ambavyo wameonyesha kwamba walikuwa ni bora dhidi ya Yanga. Amekiri kwamba kutowafunga magoli mengi JKT Tanzania ni kwa sababu mashabiki waliamini wana haki hiyo, kwa sababu wenzao walifanya hivyo. Lakini anasema hivi, unadhani JKT wao wanastahili kufungwa tu magoli mengi kwa sababu walifungwa na fulani?
Yaani mpira wa miguu hauwezi kupata matokeo kwa kutumia historia ya matokeo ya mwenzio, kwa sababu mwisho wa siku kila siku ni mchezo mpya na maandalizi mapya kwa timu yako na timu pinzani.
Deus
Kwa hivyo kusema kwamba timu hii ilifungwa na timu fulani goli 8, sisi tunastahili kuwafunga 12, huko kutakuwa ni kutokuheshimu mchezo wa mpira. Lakini mimi nachokiona ni kwamba sasa hivi washabiki na wapenzi wa Yanga wana enjoy kwa matokeo wanayoyapata. Kwa hivyo wameanza kama vile unajua unaweza ukapata sana mwisho ukaingia kama kibri au inakuboa, yani kwamba sasa tunashinda tu lakini tunashindaje? Na kuna wakati kama ushindi utakuwa unataka ushindi tu. Mpira lolote sisi pointi 3 zinatosha. Lakini sasa hivi imeshaonekana kama kupata pointi 3 kwa Yanga sio tatizo. Sasa linakuja jambo lingine kuangalia tunazipataje. Lakini pia bahati mbaya ni kwamba hawapati nafasi ya kuangalia zile factor kwa nini timu inapata matokeo ya namna hii. Kwa mfano mwalimu amezungumzia masuala ya muda wa mechi, yani siku ngapi za mapumziko kwa wachezaji kwa mechi. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanafanya kazi kupata matokeo, hakuna mechi ambayo Yanga wamepata matokeo yani comfortable, wamerelax. Mechi zote ni watu wanatoili, hasa hasa watu wanaocheza kuanzia namba 6 kwenda mbele. Yaani kwa mabeki wa Yanga wanaonekana imara zaidi kwa sababu ya kazi inayofanywa na watu walioko mbele yao. Wao kwa mechi nyingi wamekuwa kama maswipa tu. Yaani matukio mpaka yameshindikana, yamekuwa yamekosewa kosewa, ndo wao wanaenda wana clear. Lakini hauoni timu ikiwa expose kama ambavyo Namungo walio expose madefender wa Yanga. Namungo alicheza na Yanga wakiwa watu wale wa katikati, nadhani fatiki ilikuwa imewazidi kwa mchezo uliopita. Kwa hiyo mchezo wa Namungo wakawa wameshindwa kuzuia mashambulizi yasiende kwa madefender wao. Kwa hivyo mimi nachukulia kwamba ni uchovu kwa siku 8 kucheza mechi hizo, na zilikuwa ni mechi ngumu ambazo zinahitaji matokeo, na kwa namna Yanga ambavyo inaenda sasa hivi nadhani washabiki waanze kukubali matokeo na kuacha kuiga timu zingine zimefanyaje.
3
Yaani wasiangalie timu nyingine imefanyaje. Mwisho wa siku utacheza vizuri lakini utakuwa nafasi ya 4. Tena mtaanza kugombana, timu yetu sio ya kuwa nafasi ya 4. Kikubwa ni kwamba tunapata matokeo, lakini je, tunaona timu inaimarika? Kwa mfano Yanga kwa sasa hivi unaanza kuangalia kila dakika 45 Yanga wana uwezo wa kupata goli na kulilinda. Kwa hivyo sasa kama mwalimu ameweza kufanikiwa dakika 45, anawezaje sasa kutoka kuanzia 45 za pili kwenda kuimaliza mechi?
90.
Ndio ambacho kazi mwalimu anaanza kuifanya, ikiwemo kuanza kupendekeza maingizo mapya kwamba tunapofikia hapa 45 kuna watu kwa kazi nilowapa wanakuwa tayari wamefika sehemu ambao wanahitaji msaada. Kuna kuanzia dakika 70 watu wanahitaji kusaidiwa. Lakini sasa wanasaidiwa na nani ambaye kwenye utaratibu wangu anaweza kufanya? Sisemi kwamba Yanga haina wachezaji wazuri nje, lakini je, mwalimu anaona wanastahili kwa kile ambacho wanakitaka? Sababu mwisho wa siku unaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini kila ukitoa zoezi utekelezaji unakuwa sio ule wa 100%. Kwa hiyo ndio maana mwalimu analalamika saa hizi benchi ni dogo.
Yeah.
Inawezekana washabiki wanajiuliza, yani wachezaji wote wale tuliosajili, mwalimu bado anataka wengine.
Yeah.
Kwa namna ambavyo mwalimu anataka wachezaji, anaona kabisa anastahili kuongezewa wachezaji. Kwa hivyo mimi naona Yanga ni timu ambayo imekusanya wachezaji wake kwa msimu huu na wana haja ya kujipongeza kwa hichi ambacho wanacho mpaka sasa hivi kuliko kuwalaumiana sana. Inaweza pia ikawatoa morali wachezaji ambao kuna wengine ambao waliingizwa na game ikaonekana baada yao kuingizwa ndo game imebadilika. Kwa hiyo kuna haja ya kushikana mkono na kuinuana kwamba bana, sawa, game hii tujitahidi tucheze vizuri kuliko kuanza kutupiana machupa saizi ambapo timu inaongoza. Sasa mchezaji ni binadamu, anafikiria vipi sasa siku ikiwa tumefungwa? Vipi sasa mimi unaweza ukamsababisha mchezaji mwingine muoga, kwa sababu wengine ni mara yao ya kwanza kucheza Yanga na hizo kukutana na hizo kashikashi. Anaweza tu akazua ugonjwa ambao utamfanya kwenye pressure ile asiwemo. At least awe anaiangalia akiwa jukwani au akiwa nyumbani yeah.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna haja pia washabiki kuwa sehemu ya kuwapa moyo wachezaji na sio kuwapoteza kabisa.